Popote ambapo unatazama hii kipindi katika nchi yetu ya Kenya, kila kona, kila pembe. Najua wengi wanatazama kutoka maeneo tofauti. Upande wa Western najua kuna wale wanatazama, upande wa Rift Valley najua ni wengi, hata na zaidi upande wa Nyanza, najua Central, najua Coast. Na basi kwa wakati kama huu najua watu wengi kutoka upande wa Lamu kule Mpeketoni wanatazama, kwa sababu siku ya leo katika kipindi tuko na msanii mmoja all the way kutoka, in fact inafaa iende hivi, all the way kutoka Mpeketoni. Ni vile Mpeketoni ni mbali. Tuende na kuzungumza na mgeni wetu. We! Isionesi yako.
Eh, asante.
Karibu katika kipindi.
Yeah, asante pia.
Asante kwa kufika. Tuanzie hapa. Safari.
Safari ndefu. Safari ndefu sana.
Safari?
Kitambulisho mara nyingi kutoa kwa sababu ya checking.
Mpeketoni si hapa.
Eh, ni mbali sana.
Ni mbali. Dakika ngapi kutoka Mpeketoni mpaka Nairobi?
Dakika. Nilitoka Sunday saa 2, nikafika asubuhi, nikafika Mombasa saa 11 jioni.
Sunday saa 2 usiku ama asubuhi? Ehe. Jioni
Nikaanza safari ya kutoka Mombasa saa 3, nikafika hapa asubuhi ya Monday.
ya Monday. We, hii wiki.
Hii wiki.
Kwa hivyo Mpeketoni si Kenya. It's another dimension.
Ni mbali, ni mwisho wa Kenya.
Ni mbali. Lakini kukwaje? Uliacha Mpeketoni kukiwaje?
Ni kuzuri, tunaendelea vizuri, kuna amani, tunashukuru Mungu.
Ehe. Kuna amani? Kutoka wakati ule, kwa sababu nakumbuka wakati ule kulitokea tatizo kule Mpeketoni. Ile wakati ya wale washambulizi walitokea pale wakaleta vurugu. Kutoka wakati ule Mpeketoni kuna amani.
Kuna amani, kuna amani, tunashukuru kwa sababu polisi ni wengi kuliko watu.
Eh?
Eh, polisi ni wengi kuliko
Polisi ni wengi kuliko wale wanaishi huko.
si kuliko watu.
Polisi ni wengi kuliko wale watu wanaishi huko. What?
Tunashukuru Mungu.
Na Mungu ni mwema. Nikupatie nafasi kabla tuanze kuzungumza. Najua watu wa Mpeketoni wamerauka leo na mapema kwa sababu wanajua mmoja wao ako katika kipindi. Salimia wawili watatu.
Habari zenu, Bwana Yesu asifiwe.
Vizuri.
Nataka kusalimia watu kutoka Mpeketoni, mme wangu akiwa wa kwanza, Jeremy Mwangi, kanisa la Christ the King, Bishop Pepela na marafiki wote na dada zangu.
Ehe. Amen. Hallelujah. Ehe. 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 Amen. Mungu ni mwema. Umesema dada zako, tuanzie hapo. Tueleze kwa ufupi kuhusu Caro Jeremy kabla tuingie katika uimbaji wako. Tueleze kwa ufupi kuhusu Caro Jeremy, alizaliwa wapi, akasomea wapi, ako na ndugu, ako na dada. Tueleze kuhusu maisha yako.
Okay, Caro Jeremy amezaliwa Sagana, Sagana Kirinyaga County. Akasomea Gakendo Primary School, akaenda Karoti Girls High School, akatoka hapo akaenda Kirinyaga Technical Institute, nikafanya clothing and textiles design. Alafu nikatoka hapo nikaenda Kenya Technical Teachers College, nikafanya clothing and textiles institutional option, institutional management option. Na kutoka hapo, hapo ndipo nilikutana na mume wangu Jeremy huko KTTC. Na tukaanza relationship. Hivyo hivyo tulipotoka shule tukaoana. Na kwa sababu kwao ni Lamu, sasa ikabidi tu relocate kwa sababu alikuwa anafanya kazi ya government. So tukaenda kule.
Mkaenda upande wa Lamu.
So tunafanya biashara, yeye anafanya kazi ya gava na tunaendelea vizuri.
Ehe. Wow, very beautiful.
Yeah.
Mlikutana ni mwaka upi mlikutana na Bwana Jeremy?
2006.
2006.
Yeah.
Alafu mkaingia kwa ndoa 2008.
2008 December.
Hallelujah. Na maisha imekuwa Amen.
Imekuwa poa.
Mungu ni mwema. Nipate kujua basi Caro Jeremy akaanzaje uimbaji wake?
Uimbaji nilianza nikiwa mtoto mdogo kwa sababu mtu hudiscover. Nimeona unauliza kuweza kutimiza ndoto ya mtoto. Nilianza nikiwa Sunday school, nikaenda shule, nikajoin drama, nikaokoka nikiwa high school, nikawa niko kwa praise and worship. Nikatoka nikaenda college. Nilipotoka high school ndivyo niliingia kwa full time, kwa full ministry. Nikaingia kwa praise and worship kanisani. Nikaanza kulead worship na praises. Na nikiwa college nikaendelea na hata sasa I'm serving.
Amen. Kwa hivyo mpaka sasa hivi unaendelea na uimbaji wako bado katika kanisa? Bado uko kwenye praise and worship?
Ninaendelea.
Haujatoka pale.
Nashukuru sijatoka.
Na hivi basi katika uimbaji wako, kwa sababu kuna ule wakati ndio mtu anajua yeye ni mwimbaji, lakini anachukua uamuzi wa kusema nataka niingie katika studio sasa nianze kutoa nyimbo zangu, nirekodi nyimbo zangu zianze kuchezwa, niweze kuona zikichezwa katika media na mambo kama yale. Ukaamuaje kwamba sasa Caro Jeremy anataka aanze kutoa nyimbo zake?
Nilipoona Mungu ananielekeza kwa praise and worship, nikaanza kuwa na nyimbo kwa roho yangu.
Mhm. Mhm.
So nikaanza kutunga nyimbo na mwaka wa 2014 ndivyo nilirecord album yangu ya kwanza.
Mhm. Ehe.
Nikaona nikirecord album itaweza kufikia watu wengi.
Mm. Amen.
Yeah.
Album yako inaitwaje?
Inaitwa Jina la Yesu.
Jina la Yesu. Ndio album yako ya kwanza.
Yes. Ya kwanza.
Na kutoka wakati huu ambao ulipata kuingia katika studio ni miaka miwili iliyopita, 2014 umesema. Na kutoka wakati huo ulipoanza kurekodi nyimbo zako, nipate kujua kutoka kwako zile changamoto ambazo umepata kujionea we mwenyewe kwa hizo miaka miwili, zile changamoto umekutana nazo katika uimbaji wako, unaweza sema ni changamoto kama gani?
Katika uimbaji mtu anahitaji sana kuwa patient, kwa sababu unajua watu wakiwa nje hufikiria nikitoa wimbo itakuwa viral, lakini ina take time, ina take time, na wale waimbaji ambao wamepenya it has taken a lot of hard work.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
So katika uimbaji kunahitajika patience sana.
Mhm.
Wakati mwingine unaweza enda mahali alafu ukute watu hawakureceive ama inahitaji a lot of patience na uwe umeachilia tu kwa sababu ya huduma.
Mm. Mm.
Usifikirie ati ninatoa leo alafu pesa zangu zirudi kesho.
Alafu kesho nianze kuokota pesa.
Ehe.
Eh.
Alafu usiimbe kwa sababu ya pesa, uimbe kwa sababu una huduma ndani ya roho, ndani ya moyo wako.
Mhm. Mm.
Alafu sasa Mungu ataenda akikufungulia milango.
Mm. Na upande wa Mpeketoni kule, upande wa Lamu, ninajua kuna idadi kubwa ya Waislamu kuliko Wakristo. Sijui kama ni kweli ama si kweli.
Ni kweli, ni kweli.
Ni kweli. Unawezaje bado kushikilia ile huduma yako katika maeneo ambayo unajua wengi wale wako pale ama wale Wakristo wako pale ndio unahudumia?
Wakristo pia wako na si wachache, na Wakristo wa Mpeketoni ni wazuri, wana receive gift ya mtu, na unajua wimbo wako ndio unajiuza.
Eh. Ehe. Ehe. Mhm. Mhm.
So mimi I cannot complain.
Mhm.
Ninaona Mpeketoni watu wana receive.
Mhm. Na nipate kujua kwa sababu leo tunazungumzia mzazi kuona kipaji katika mtoto wake, hususan uimbaji. Mtoto akuja aambie mzazi wake ya kwamba I want to be a musician. Kama mzazi atampatia support ama atakataa. Sijui kama wewe uliwaeleza wazazi wako na mapema ya kwamba unataka kufanya uimbaji, na ulipoeleza walikuambia nini?
Wazazi wangu walikuwa very supportive.
Ehe.
My dad alikuwa very in fact kuna huyu Caro Wanjiru ameimba nyimbo za Kikuyu.
Mm. Mhm.
Babangu alikuwa anampenda sana.
Mhm.
Kila wakati akiimba, hata kama wakati huo sikuwa nimetoa CD, alikuwa ananiambia natazama nyimbo zako hapa.
Mm.
So alikuwa ananiprofesaia through that lady kwa sababu alikuwa anapenda nyimbo zake.
Mm. Mhm. Mhm.
So they encouraged me a lot, a lot.
Amen. Amen.
Yeah.
Amen. Wow, very beautiful. Na ni wewe peke yako katika familia mnaimba ama ni kitu ambayo imechukuliwa na familia? Unapata labda dada zako wanaimba, labda wazazi wako walikuwa wanaimba. Ni kitu ambayo ni ya familia ama ni wewe peke yako ulijipata na hiyo kipaji?
Ni kitu ya familia. Dada zangu wote wanaimba. Hata last born wetu kuna wimbo mmoja amefanya kwa albamu yangu.
Mhm.
Na mamangu alikuwa na sauti nzuri.
Hata last born wenu ameimba kwa albamu yenu, kwa albamu yako?
Ameimba albamu yangu. Ako na wimbo mmoja nilimpatia aimbe akiwa class 8 na akaimba vizuri sana wimbo wa Kizungu akiwa class 8.
Ala. Ehe. Akiwa class 8. Ehe.
So mamangu alikuwa na sauti nzuri lakini hakuweza kuimba. Lakini nyanya yangu mwenye mama ya mamangu alikuwa mwimbaji mkuu Murang'a, alikuwa akiimbia Kenyatta.
Ehe. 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 Mhm. Mm.
So I think hapo ndipo kipaji kilianza kwetu sote.
Mhm. Ehe. Na ukipewa nafasi wewe kama mwimbaji umekuwa katika uimbaji sasa, tuseme ile inaitwa commercial music, mahali ambapo una record nyimbo zako na nyimbo zako zinaanza kuchezwa na kusikika kwa miaka 2, ukipewa nafasi usimame mbele ya wanafunzi ama mbele ya watoto Unaweza ukawaambiaje kuhusu usanii? Unaweza ukawa encourage waingie katika usanii, ama yale umekutana nayo unaweza ukawaambia fanyeni hivi. We unataka kufanya nini? Kuwa accountant, kataria hapo, wachana na uimbaji. Unaweza waambiaje?
Unajua hakuna area haina challenge, na si kumaanisha kwa sababu kuna challenge ati mtu akose kuingia, kwa sababu hata hiyo accountancy iko na challenges zake.
Mm. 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 Mm.
So alafu when you serve God kuna satisfaction sana.
Mm.
When you follow your dream, when you follow your gift, kuna satisfaction kubwa sana.
Mhm.
So mimi siwezi nikawa discourage, naweza waambia waendelee, lakini wawe na nguvu na wawe na moyo.
Mhm. Mm-mm. Mhm. Wawe na nguvu. Amen. Naomba mwelekezi akubali. Kwa wakati huu najua watu wengi pale nyumbani wanauliza kuhusu Caro Jeremy, labda wajaona wimbo wake ukipata kucheza. Kwa hivyo naomba kwa wakati huu tuweze kuwabariki wale wako nyumbani na wimbo wake Caro Jeremy. Huu wimbo unaitwaje?
Nĩngwendete Mwathani.
Nigwendete.
Yes.
Kwa wale ambao hawajui French, juu hiyo najua ni Kifaransa. Kwa wale ambao hawajui Kifaransa, inamaanisha nini?
Nakupenda Bwana.
Nakupenda Bwana. Tukirudi utatuambia kwa nini uliandika huu wimbo, alafu pia utakuwa unatueleza mahali ambapo tunaweza tukapata album yako tukiitaka.
Okay.
Si ni sawa? Kwa hivyo wale wako pale nyumbani kwa wakati huu tuweze kubarikiwa na wimbo wake Caro Jeremy Nigwendete, alafu turudi tuendelee na mazungumzo.
Sawa.
Rathima Ngai ngoro yakwa, kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa ũmũgoce, nĩwe ũhonagia mĩrimũ yaku yothe, agakũhonokia kuma mogwati-inĩ. Nĩngwendete Mwathani, nĩngwendete, nĩngwendete Mwathani, Wanyendire mbere ya ngwende, ũkĩnjaria mbere ya ngũmenye, na ũkĩndua kĩũmbe kĩerũ. Nĩngwendete na ngoro yakwa yothe. Nĩngwendete, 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 Ũndathimaga magara na gĩcoka, kĩrĩa ndahutia ũkarathima. Mũtwe wakwa nĩũhakĩte maguta merũ, gĩkombe gĩakwa nakĩo nĩkĩambembaine.
Caro Jeremy pale na wimbo wake Nigwendete Mwathani. Sijui kidogo, hebu nifundishe hiyo chorus inaendaje?
Nĩngwendete Mwathani, nĩngwendete aĩ, nĩngwendete Mwathani wakwa. Nĩngwendete Mwathani, nĩngwendete aĩ, nĩngwendete Mwathani wakwa.
Haleluya. Nigwendete Mwathani wakwa. Kumaanisha ninakupenda Mungu wangu ama Bwana wangu.
Bwana wangu.
Mbona ukaandika huu wimbo? Ngoja. Kabla upate kutuambia mbona uliandika huo wimbo. Wewe jamaa anachuna gitaa hapo kidogo. Kidogo nimemshuku.
Eh?
Kuna vile anachuna gitaa ndio, lakini kuna mahali nimeona kuna tumasho, masho. Kuna tumasho amekurushia isiyo ya kawaida.
Eh?
Hai, huyo jamaa alikuwa amekuja kucheza tu gitaa kwa video.
Unamjua?
Huyo sijamjua.
Huyo ni mume wangu Jeremy.
Ah, huyo ndio mzee.
Eh.
Na ndiye alikuchunia gitaa.
Eh.
We, hizi ni za Man Jeremy.
Eh, nitampelekea.
Ukirudi Lamu, mwambie ndugu yangu upande wa gitaa alichuna gitaa.
Ako sawa. Eh?
Mbona ukaandika wimbo wako Nĩngwendete Mwathani?
Nĩngwendete Mwathani ni expression ya kuambia Mungu nampenda kwa sababu ya mambo mengi ambayo amefanya. Kama Psalm 103 inasema bless the Lord. In fact hapo ndipo nilitoa hiyo wimbo.
Psalms 103.
Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Forget not all his benefit. Sasa ina list hapo kwa nini tunafaa kubariki Mungu. Inasema he forgives our iniquities, he heals our diseases, he redeems our lives from destruction, he crowns us with loving kindness, he satisfies us with good things. Na we have all the reason ya kumbariki Bwana na kumpenda.
Amen. Amen. Tukimalizia ili tuweze kumpatia huyu msanii mwingine nafasi hata naye aweze kuingia katika studio, nipate kujua kutoka kwako tofauti ya mwimbaji ambaye anaimba nyimbo za kumtukuza Bwana na mwimbaji ambaye anaimba nyimbo tu za, niseme nyimbo za dunia ama nyimbo tu za kawaida. Wewe unaweza ukasema unaona ni kama kuna tofauti yoyote, na kwa nini wewe kama Caro Jeremy ukaamua unataka kuimba nyimbo za Injili?
Nyimbo za Injili huja after a relationship with God. Na ni kipaji ambacho kinahitaji Mungu sana, unahitaji kupakwa na Mungu na mafuta mabichi, unahitaji kuongea na Mungu every now and then. So mimi naona kipaji kama hiki, kama uimbaji huu wa gospel, uko very satisfying. Una communicate na Mungu, una uhusiano na Mungu. Na mimi naweza sema nilichagua kwa sababu niliokoka na nilitaka kumtumikia Mungu.
Amen.
That's why.
Wow. Umetoa albamu yako ya kwanza 2014, tuko 2016.
Yeah.
Umepangaje katika usanii wa Caro Jeremy katika hizi siku za usoni tunazoenda kuona?
Ninapanga ku release album ingine mwaka huu, Mungu akipenda.
Mwaka huu unaenda kurelease album number 2, na ninaomba iweze kutoka na haraka ili tuweze kuipokea hapa katika kipindi cha Live na tuweze kuendelea kuwa baraka kwa wale ambao wanatazama pale nyumbani.
Number 2. Amina.
Lakini all the way kutoka Mpeketoni, naomba watu wa Mpeketoni by the way mumshikilie mkono kwa sababu ni mmoja wenu na mnaona ametia bidii, amefika mjini Nairobi ili aweze kusema ya kwamba anaeneza Injili iweze kuwafikia mataifa ama watu wote ambao wanaweza wakafikiwa. Lakini asubuhi ya leo tunasema asanti kwa kufika katika studio.
Asante sana. Asante kwa kuni-invite.
Nimesema hizo ni za umesema uko na dada
Watatu.
watatu ambao wamekufuata. Wote wako single ama?
Mmoja ameolewa, wawili bado.
Ule ameolewa ni ule amekufuata?
Kathy, alafu
Ehe. Kathy ameolewa. Na nilisikia kwa umbali tu ati mume wake ni jamaa mzuri, lakini sijapatana na hizo story vizuri. Nitazifuatilia.
Ni mzuri.
Alafu watatu?
Kuna Claire na kuna Christine.
Ehe. Na kuna Christine. Wapatie salamu wote ukikutana na wao.
Tawapatia.
Na ukirudi Mpeketoni, waambie hapa katika kipindi cha Live tunawapenda na Mungu aendelee kuwatendea mema, sio? Na tutakuja kutembea.
Amen. Karibuni, karibuni.
Very soon tutakuja kutembea. Haleluya, kwa mapenzi ya Mungu.
Karibuni sana.
Haya basi, tulikuwa tunazungumza naye Caro Jeremy all the way kutoka maeneo ya Mpeketoni hapa katika kipindi cha Live, na amepata kueleza ya kwamba uimbaji sio kitu kibaya. Kwa hivyo wewe mzazi pale nyumbani, hata tukiendelea na mazungumzo, mtoto wako akikwambia yeye ni mwimbaji, usiue hiyo kipaji. Kipaji hiyo hainunuliwi, ni Mungu anaweka ndani ya mtu. Kwa hivyo usiue, au sio?